Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, napenda kuchukua nafasi hii kumnasihi ndugu yangu Ankoo Zumo, lakini nimemlenga Ankoo Zumo kwa sababu moja tu, katika shughuli yake ya sanaa yeye anashirikiana na mkewe. Kwa kama ikitokea ninalolisema hili analifahamu, basi itakuwa hii ni faida kwa wengine ambao wanafanya sanaa na wake zao. Lakini kama ikitokea kwamba hajui, basi alifanyie kazi hili. Na lenyewe ni kwamba kuna mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mambo matatu hayo ukiyafanya kikweli kweli inajulikana kisheria ni kweli, na ukifanya kwa kuigiza, kwa utani, kwa mzaha, haukusudii kufanya hivyo kikweli kweli, bali upo kwenye mtaa utani, mfano wake ni kuigiza, lakini sheria inahesabia ni kweli. Mtume sallallahu amesema hivi, thalathatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, mambo matatu, ukweli wake ni kweli na utani wake ni kweli. Mambo matatu, annikahu watalaqu waraju, ni ndoa la kwanza, la pili talaka, la nne kurejea. Aliposema ndoa alikuwa anamaanisha hivi, wewe ni baba ndio walii wa binti, na Qur'ani ishasema kuhusu muoaji anapotaka kuoa, basi Allah anaagiza waoaji wote Waislamu kwamba fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni wanawake kwa idhini za mawalii wao. Kwa hiyo usimuoe mtu kinyume na idhini ya walii wake. Kwa maana hiyo mwanamke hawezi kujiozesha mwenyewe, mwanamke hawezi kuozeshwa na ndugu yoyote ikiwa walii wake aliyestahiki yupo. Kwa mfano baba mzazi yupo, alafu atokee tu baba mdogo, kaka, wamuozeshe binti, hata kama ndio wao walezi wanamlea, alafu baba mzazi yupo kijijini, hiyo sio sababu. Mithali yeye yupo hai, basi walii ni yeye. Haiwezekani kuja kwenye tukio, basi kwa ruhusa yake aseme anamteua nani katika wale walio karibu kumjini wamuwakilishe, wamuozeshe binti kwa niaba yake. Na tena inapendeza yule anayeongoza kile kitukio, kwa mfano kama shehe pasha soma hutuba, basi amsaidie yule kumkumbusha, atamke kwamba ninakuozesha fulana tu bintu fulanu kwa ridhaa yake na kwa idhini ya walii wake, na mimi ni wakala wake. Kwa hiyo wakala maanake anamwakilisha yule. Sasa kama ikiwa mtu ndio walii baba, sasa kuna mambo yetu ya kiutani ya Kiafrika au ya Kitanzania, mtu anafanya utani, vipi mchumba wangu wa jambo? Ah, mchumba wako kalala, lete buku bwana, mahari yake bwana, ukikubali basi nimekuozesha. Basi yule anatoa buku anampa, akitamka tu yule nimekubali, tayari ishapatikana alijabu walqubul, ndoa kamili imeswihi. Kwa hiyo asifanye mtu utani kutamka tamko la kumuozesha binti ikiwa yeye ni walii kweli kwa wakati ule pale. Kwa utani inahesabika kwa Mwenyezi Mungu kweli. Jambo la pili ambalo hili hapa sasa ndio nimemlenga ndugu yangu Ankoo Zumo, sababu yeye anafanya sanaa na mkewe katika michezo ya kuigiza igiza ile maigizo yale yakaenda yakafika, oh, mume wangu sio nini, la basi usilete ujinga bwana. Kwa hiyo kuanzia leo mimi sio mke wangu tena, nimekuacha pale. Ikiwa Zumo akafanya hivyo kwenye kuigiza, alafu aliyecheza upande wa pili ni yule mkewe kweli, wakilenga klipu ile ya kuigiza bwana, kwenye sheria inahesabiwa kweli. Kwa hiyo akitoka pale katika mazoezi au katika kuigiza kweli, katika ile kuigiza ni utani, basi sheria inahesabia kweli umemwacha mke wako. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu yetu Ankoo Zumo, wewe unafanya sanaa na mke wako. Sasa usije siku moja ukajisahau ukamwambia nimekuacha, si mke wangu, kwa sababu ya kurekodi tu hivi, basi kitendo hicho ndio inakuwa imebatilika. Lakini pia vile vile ujumbe huu ufike kwa Waislamu wote ambao wanafanya hivyo.
Kuna mwingine anaanza kumwambia hivi mkewe, bi fulani, mimi bwana, kutokana na mazingira fulani, kuanzia leo bwana nimekuacha, si mke wangu kuanzia leo. Mwanamke anaanza kujiliza pale, anambia nimekutania bwana, nimekutania kweli mume wangu, nimekutania tu, sio kweli. Eh bwana, hiyo kweli. Sasa nyinyi wakati nyinyi mnaishi, kumbe talaka ile imeswi, imekwenda talaka hiyo tayari, ndio mshaachana, lakini kuto kujua. Kwa hiyo tujihadhari sana mambo ya utani utani isifike kwenye nini, kwenye talaka. Tujihadhari sana michezo ya kuigiza. Usije ukaigiza na mkeo mchezo, alafu mkeo kweli, alafu katika kuigiza ile sini inahusu mume kupaniki na kutoa tamko la kuacha. Alafu jambo la tatu, kwa faida zaidi kwa mtu ambaye ametoa talaka kumwacha mkewe kwa sababu yoyote ile, alafu fayauma min al-ayyam akaamua kumfanyia surprise, oh, mke wangu mi bwana, kutokana na ilivyo tumeachana, mimi sina raha yoyote, wewe ndio wangu bwana, si unajua kila shetani na mbuyu wake, bwana, mjinga na mjinga mwenzake, wewe ndio mwenzangu, tumetoka mbali. Sasa nimekaa nimewaza, nimefikiri, kweli nikuache ndio hivi hivi tu tukosane? Hapana, roho yangu imekataa. Kwa hiyo bwana, mimi amua kuja kukurejea. Kwa hiyo inshallah kuanzia leo nimekurejea, na inshallah Mungu akinijalia nikipata nauli tu nakuja huko huko na kuchukua au na kutumia kwenye mtandao pesa ili upande basi urudi hapa nyumbani. Ushanifahamu? Mwanamke anafurahi, wow, babake amenirejea bwana, amenitamkia kabisa kunirejea. Wakati unacheka, yule mume anamwambia nimekutania, nimekutania. Unaona bwana, sheria ni kweli. Kwa hiyo ile rejea maanake rejea kweli, kisheria imepita hiyo. Mtume anasema thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddu, mambo matatu ukweli wake ni kweli na utani wake ni kweli. Kwa hiyo kwenye utani ndio kunaingia maigizo na nini. Haifai kutamka kumtamkia mke talaka kwa utani, imeswihi hiyo, imepita. Ikishatimia mara tatu, kalas, mumemaliza. Na kurejea vile vile usitoe kwa utani, na kwa kuozesha binti yako usitamke kwa utani. Kwa hiyo nimeanza na ndugu yangu Ankoo Zumo kwa kumtaja moja kwa moja kwa sababu ni ndugu yangu katika imani. Kama itakuwa nimemkwaza, basi natanguliza samahani kwa kumtaja moja kwa moja. Kama itakuwa nimemkwaza, basi natanguliza samahani. Lakini itakuwa kama ataona nimemnasihi ndugu yake katika imani na alikuwa jambo hili halijui, basi alifanyie kazi. Allah ambariki katika halali na Allah ambariki katika mambo yake na Allah amfungulie kheri. Sawa eh? Kwa hiyo na ikiwa alikuwa jambo hilo analifahamu, basi asione kama nimemwingilia katika kufanya mambo yake. Hapana. Na nimetumia njia hii kwa sababu sina ukaribu naye wowote Ankoo Zumo, ila namuona tu kwenye mitandao. Kwa hiyo katika kuona ona yangu nimeona kwamba ni Muislamu mwenzangu anafanya lake, lakini katika kufanya lake kuna hatari hiyo hapo nimeiona ambayo inawezekana, lakini kama itakuwa naijua basi vile vile na wanasihi waigizaji wengine ambao wanafanya maigizo na wake zao, bwana, wajichunge na jambo hilo. Ama mtu atasema, hasa kwa nini usizungumzie swala lenyewe? Mimi nimeenda kwenye melo, ni maudhui yangu ni pointi hiyo tu peke yake. Sasa swala la kwamba kuigiza au kutokuigiza, halali yake, haramu yake, kufaa kwake na kutokufaa kwake, hayo sio maudhui yangu ya clip hii hapa. Nadhani lile moja ambalo nimeliwaza, nimelifikiria kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atusamehe pale tunapokosea. Billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.